La kwanza, tunatoa shukurani zetu za dhati kwa afaye kushukuriwa ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyetukusanya kwenye jambo hili la kheri. Kisha shukurani za dhati kuwashukuru waandalizi wa jambo hili jema, kuwashukuru kutuhusisha nasi pia, na twafaa kuhusika kwa kuwa jambo la mwana wetu, jambo la mtoto wetu, jambo la mwanafunzi wetu tuliochangia japo kuwa kwa kichache. Tulikuwa na furaha kabla ya furaha hii. Leo kwa hii furaha ni kuzidisha furaha juu ya furaha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo. Ndugu zangu katika imani, pana mambo manne ya thamani, lakini kwenye mambo manne hayo ya thamani, matatu yamezidiwa thamani, moja likawa na thamani zaidi kuliko haya matatu. Kwa mujibu wa ufahamu wangu nilivyofahamu kwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema mwanamke huolewa kwa mambo manne. Sikia vizuri, mtanisahihisha hufahamu pia. Huolewa kwa mali yake. Mali ni kitu cha athari kwa mwenye mali na ni kitu cha thamani kwa alomiliki mali, lakini mali haikontroli dini, dini hukontroli mali. Kwa hivyo dini itakuwa na thamani kuliko thamani ya mali. Walihasabiha sharafu diniha, utukufu wa dini ya mwanamke ni thamani kwake na lina athari kwake mwanamke ajionapo ana utukufu wa ukoa. Lakini ukoo, sharafu ya dini ya sharafu ya nasaba ya mwanamke haikontroli dini. Dini hukontroli ukoa na sharafa ya nasaba. Tayib, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia katika ufahamu wa Qur'ani, fikhi yake, Mwenyezi Mungu ametaja hayakuwa mali yenu, wama amwalukum wala auladukum billati tukarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurafati aminun. Hii aya imetaja sharaf, mali, watoto, nasaba haiji bila watoto. Lakini angalia athari ya dini ni kwenye kifungu cha aya, mali yenu na watoto wenu hayakuwa ni yenye kuwapa wepesi, kuwapa ukuruba kwa Mungu. Dini, illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u dhifi bima amilu wa hum fil ghurafati aminun. Twende walijamaliha, jamala ya mwanamke haikontroli dini, dini hukontroli jamala. Kwenye maana ya hadithi Mtume aliposema mwanamke akijipamba akitoka kwenye vikao ambavyo sivyo vya wanaume, basi huwa kadhaa na kadhaa, kwa maana huzingatiwa kwamba kuwa ni mzinifu. Ni dini imekontroli jamala. Kwa hivyo fadhfar bidhati din. Ndugu zangu katika imani, wenye kutuambia hutuambia lau khuliqatil mar'atu ta'iran lakanat tausa, lau mwanamke angeumbwa kuwa ndege angefaa kuwa tausi. Tausi ni mrembo tena mwenye pozi sana katika ndege. Walau kana khuliqat hayawanan, kama mwanamke aliumbwa ni nyama, lakanat ghazalatan, angefaa kuwa paa. Paa nacho kirembo. Twende. Walau kanat hasharatan, lau angeumbwa mwanamke kuwa mdudu, lakanat firashatan, angekuwa kipepeo. Kipepeo na sura zake.
Walakinaha khuliqat basharan, lakini mwanamke ameumba mwanadamu. Fa asbahat habibatan, akawa kipenzi. Fa asbahat habibatan, akawa ni kipenzi. Jamilatan, mzuri. Raiatan, ni hilo hilo la uzuri. Wenye kutuambia hutuambia, walau lam takunil mar'atu shay'an adhiman jidda, lau mwanamke angekuwa si kitu kikubwa sana, lama ja'alaha Allahu huriyatan tukafau biha almu'minu fil janna, asingekuwa ni katika hurul ain akalipwa mwanamume peponi. Fadhfar bidhati din, mchague mwenye dini na ndipo kwenye chaguo lako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ilinsirifisha sana, liyattakhidh ahadukum qalban shakira, achukue mmoja wenu nafasi ya moyo kuwa na shukurani. Mafahamu? Atukue mmoja wenu nafasi ya moyo wa kuwa na shukurani, walisanan dhakira, na ulimi wa kumtaja Mwenyezi Mungu, wa zaujan mu'minatan, na zauj, mke ambaye ni mu'min. Mu'min mwenye sifa gani? Wa kumsaidia mmoja wenu kwenye mambo ya akhera. Na pana riwaya inayosema ya kumsaidia mmoja wenu kwenye imani yake. Al-Mubarakfuri rahimahullah wasema kusudio la kumsaidia mmoja wenu juu ya imani yake, ansaidie juu ya dini yake, ankumbushe swala na kufunga na mambo mengineyo ya ibada, amzuie na kuzini na mengineyo katika mambo ya haramu. Tufunge tusirefishe. Ndugu zangu katika imani, dira ya mwanamke ikiwa ni hivyo, ni matarajio ya ndoa kuwa ni ndoa yenye kufaulu, na hakuna ambaye ataka ndoa ya kufeli. Lakini ndoa ya kufaulu kwenye mengi pia mawili yamesukwa nayo: thika, uaminifu, ukweli. Ndoa nyingi huharibika kwa kukosa uaminifu. Ndoa nyingi huharibika kwa kukosekana ukweli. Mimi nataka kumpa wasia huyu mwanangu ya kwamba kuwa mkweli itakiwavyo kuwa mtu mkweli kwenye jambo la stahiki kusimama kwa ukweli. Hutoka kwenye matatizo ukiwa mkweli, hungia matatizoni ukiwa muongo. Bila shaka mke wako aweza kukutest, kutaka kupima kipimo cha ulivyokuwa na kipimo cha sasa mimi nilionao, kwa kukuuliza swala hili kwenye mengi. Aweza mrembo wako akakuuliza baada ya siku mbili tu, leo ukishika nyumba, baada ya siku ya kwanza, siku ya pili, akwambia my friend Abubakar, nataka kukuuliza suala intabi, wala sitaki kunena kutekesha, nataka kunena tu achia akilini. Aweza kukwambia nataka kukuuliza swala, swala lenyewe nitaka kukuuliza mambo tu, kutaka kupicha kujua yaliyopita na sasa. Akakwambia habibi Ababakar, kam maratan ahbabta, hukuuliza hela, nambie maneno tu, we kweli umependa mara ngapi? Huwezi guarantee kumwambia siyapenda. So, malaika huwezi. Alaysa kadhalik? Sasa anakutesti kutaka kipimo cha kujua ulivyokuwa kupenda kwako na sasa mapenzi yangu kasi zake ni vipi. Bado umekuja wanipenda na pana vumbi vumbi na rasha rasha kule ama namna gani?
Toa jawabu la dhati za roho yako, jaribu kuwa mkweli kwa hapo,
na ukweli mwambie hivi: habibati, ana ahbabtu akthara min marra walakin alhubba as-sadiqa tasallala fi qalbi marratan wahida. Mafhum? Mwambie kipenzi changu, mimi nimependa zaidi ya mara moja, kwa sababu mimi nimesema guarantee, hata huu mwanangu Abubakar, hata nyinyi hivi nyinyi chushindie vachu kwa dini,
Kwa kuachi mkinyuka mwalinyuka na ule mlomo watu. Hapana, hapana. Kila nchu kuna matakuro aliyapiga mpaka akenda akakita bendera ya kisasa. Abubakari, hata kama umekwenda kusoma Madinatul Munawwara, pahala patukufu, lakini mwambie mke wake, ahbabtu akthara min marra walakin alhubba sadiqa tasallala fi qalbi maratan wahida.
Wallahi utakuwa umetumia siasa za busara na hekima za hali ya juu mpaka mwanamke umweke kwenye kujikuza na kujikwaza kwamba mkweli amependa, hupichiwa hili na kila mtu, lakini ilikuwa ni kuranda pale na pale, sio bendera ya taifa kuikita. Hili pendo la kihakika limechambaa mara moja na ni kwako. Siasa zimetimu hapa, hazikutimu? Wallahi billahi alaik, siasa hizi mimi siachi haya kuwasema kwa sababu ni kwa wazee wetu waliotuchangulia, waliokuwa na hekima. Mungu awarehemu wazazi wetu walioenda mbele za haki, na hawa ni wazazi wetu wote wa makabila yote, lakini hapa mimi nahusisha wazazi wetu ambao walikuwa ni katika miongoni mwa mabajuni wazee wetu walokuwa na maneno ya kina kweli kweli, hususan kwenye safari hii. Hapo wewe ukisema ukweli utapunguza taharuki. Siasa hizo si siasa. Ukitaka kunena kuzungumza na mke wako, fikiria utakalomwambia. Mikele na vundu na matakuro hajengi, huharibu. Ndoa nyingi zimeharibika kwa machachari mengi yasiokuwa na msingi. Mzee wetu wa Kibajuni hutuambia siasa ni hekima, siasa si kimbakimba na vundu kila kipembe, ni tindo kutinda mwamba, kwa subira iutimbe. Ni moto mwanangu kushika pamba na pamba isirurumbe, usiseme usilumbe, ila kwa kuzingatia maneno ya kina kweli kweli. Ukifuata hekima hizo za wazee wako wa Kibajuni walokuwa na mineno ya kina, wallahi utasafiri wala hakitapwewa chombo chako. Huharibika sana haya mambo kwa kukosekana hekima. Mtu akishakuoa huifanya kwamba kuwa ni hodari, ana maneno kitu kidogo. Kana hilo la kwanza kwambia mke wako, ambia mwanangu, mpenzi wangu umependa mara ngapi? Hayo ashapicha. Mimi najua ashapicha, nikukuuliza ni katika mambo ya kufanisha maneno. Waweza kuharibu bandarini, chombo hakijiondoka, na ni mambo madogo tu ya kuweza kutengeza. Tumia hekima na tumia ukweli, na kwende safari ya ndoa. Uongo ni mwingi sana, ndio ndoa zifanyeje, zikawa hazidumu. Mimi sitaki niendelee sana, hayo na yatoshe. Nimekwambia tumekuwa na furaha kabla ya furaha, sitaki kulisherehesha hilo. Tumekuwa na furaha kabla ya furaha, leo ni kuja kuzidisha furaha juu ya furaha. Vile namna ulivyotufurahisha wewe katika maisha yako ya kusoma, hukuchuudhi mwanangu. Na hili lilibaki katika nyoyo zetu toka uko Kenya mpaka ukenda Madina, nyoyo zetu nyeupe kwako, baada ya radhi za Mungu kukuelea radhi, kisha radhi za watu, za wazee wako mwanangu Abubakar, sisi walimu wako, ikiwa nilichangia japo kwa kicho, tuko radhi na wewe fi dunia wal akhirah. Hutasumbuka katika maisha ya ndoa wewe biidhnillahi alkarim. Lakini tu kuwa makinifu, kuwa mtaratibu, kuwa na hekima katika kutengeza, lipatikane lengo la kuoa. Lengo la kuoa ni akuzike unzike, usifanye mbabe wa matakuro wala yundu yundu wala kuifanya mwanamume nno. Shika tena neno la mzee wako Mbajuni. Unajua semaje? Sikia vizuri maneno ya hekima, shekhe, si mchezo. Ivani venye tutumba. Unajua tutumba? Maiva tutumba. Tutumba ni udhia, fujo, vurundu, matakuro, hayo hayo. Na dictionary haipatikani ya kutafsiri hayo.
Ivani venye tutumba kwamba siasa si ngondo, siasa si ngondo, siasa si fujo wala maneno kifanya. Hapana, ni kama kuvuka na simba, mbuzi na mkondokondo. Mkondokondo ntambi kwa mbuzi na mbuzi ni nyama nzuri kwa simba. Sasa tumia hekima na busara katika kuchengeza mambo. Kama iwe wewe umeshika mbuzi ukambaa, wapicha pahala penye manyasi hayo, na chini ya shaka ya manyasi hao pana simba. Simba hapichwi na mbuzi na mbuzi hapichwi na mkondokondo. Tunataka kukuona ni rubani wewe, mkiongozi, waweza kwanza kuwa kiongozi wa nyumbani kwako ili tukufanye nzee wa ncha kesho kutwa. Ukifaulu kwenye nzee wa ncha, chukufanye chifu. Ukifaulu kuwa chifu, chukupe ubunge. Ukifaulu kuwa ubunge, chukupeleke mpaka urais. Ukimaliza hapo, chukufanye kiongozi wa taifa nzima. Huwezi kuwa kiongozi wa taifa wala kiongozi wa ulimwengu mzima bendera nyumbani kwako kushinda. Msijichomoe kwa hapo. Iweze nyumba yako kwanza, kisha uweze. Hata nkumalizie haya maneno ya hekima. Jirani venye tutumba kwamba siasa si ngondo, ni kama kuvuka na simba, mbuzi na mkondokondo. Mwanangu Abubakar, ujue kwenda sambamba na kutatua mafundo, papondo ujie pondo, ujue pa makasia. Ukiweza hapo, chombo kitapata bandari salama. Mimi sitaki kuendelea kwenye mengi, namnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afaye kunyenyekewa. Aibariki ndoa hii, ampe saada mwana wetu huu fi dunia wal akhirah, afurahike daima, asiudhike, na kwa kuudhika yako iwe nkuudhika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, anta samiu dua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.